Mwenyezi Mungu hahitaji pesa ya kuibiwa, ya wizi na damu, ndio kazi yake itendeke. Kwa hivyo mimi nawaambia bishops na reverends, hii mambo ya kusema eti hamtauliza pesa imetoka wapi, na nyinyi mnajua pengine hii pesa sio mzuri, haifai. Ni kama unajua kuna watu wanapigwa ngeta kwa kijiji yenu, watu wamepigwa ngeta, na alafu kijana wako ambaye hana kazi ama unajua kazi yake itoshelezi, anakuletea TV mpya, anakuletea gari mpya, anakuletea pesa, na wewe unasikia watu wanapigwa ngeta, alafu unasema mimi sijali pesa imetoka wapi. Kijana akipigwa risasi unaanza kusema kijana ameonewa na ni wako. Kwa hivyo kama kanisa tukatae pesa ambayo ni mbaya, na haijalishi sisi tunaweza uliza hii pesa umetoa wapi, si ndio? Mtu akitoa pesa na unaona hii pesa iko na tashwishi, uulize pesa imetoka wapi, ndio tujue ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo inaifaa. Kwa hivyo wanapomkosoa Uhuru Kenyatta kusema vita ufisadi, pia tuangalie ufisadi usikubaliwe katika kanisa. Nikimalizia kina mama, ama nimeongea mbaya? Wale wanasema nimeongea vizuri, inueni mkono. Nikimalizia ni kusema hivi, mimi vile babangu ameongea kwamba tunajali hali ya kina mama. Kenya nchi yetu tangu tupate uhuru tumekuwa katika hali ya msingi, tumekuwa katika hali ya foundation. Rais wetu wa nchi yetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alikuwa amepigania uhuru katika ile ya kuweka foundation ya kuanzisha nchi yetu ya Kenya, akafungwa akiwa kule na Oginga Odinga ambaye alikataa kabisa kuchukua mamlaka kuwa prime minister mpaka Jomo Kenyatta atoke jela. Rais wetu wa pili Daniel Arap Moi alikuwa Legico Legislative Council ya wakoloni kabla tupate uhuru, akiandika kule Lancaster pre-independence katika hali ya kuweka msingi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki alikuwa Executive Secretary, Secretary General wa KAU kabla haijakuwa KANU 1959 1960, pre-independence. Raila Amolo Odinga alifungwa miaka 7 akipigania hali ya kutafuta tupate demokrasia katika nchi yetu katika hali ya kuweka msingi. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa rais wa kwanza kumalizia kuweka msingi wa nchi yetu ndio tuweze kuwa nchi, akituletea SGR, maendeleo mengine. Hawa viongozi wamefanya kazi nzuri. Kama sio Mzee Jomo Kenyatta hatuwezi kuwa na nchi ambayo inaitwa Kenya. Kama sio Daniel Arap Moi nchi yetu ingekuwa imeenda pabaya. Nchi nyingi zilipinduliwa Afrika nzima, Kenya ikakuwa iko sambamba kwa sababu ya Daniel Arap Moi kutushikia nchi vizuri. Kama sio Mwai Kibaki, tumejenga barabara nyingi, tumeleta maendeleo 7.1%, economy ikakuwa. Kama sio Raila Odinga pamoja na kushikana mkono na Uhuru Kenyatta, Kenya imekuwa sambamba, foundation iko sawa. But we cannot continue being in foundation forever. Hatuwezi endelea kuwa katika hali ya msingi together. Lazima tuwe na wakati wale wamefanya kazi waachie wengine kama sisi tuweze kuendeleza kazi hiyo. Kama vile presiding officer Yego amesema amefanya kazi nzuri, si ndio? Hakuna haja ya kung'ang'ania. We must be able to push on the baton. Unajua in Africa tunang'ang'ania kabisa mpaka usukumwe nje. We must push the baton. Na mimi sina uoga because mimi 2022 mimi nitaomba kiti niwe rais wa nchi yetu ya Kenya. Na mimi sina uoga kama vile imesomeka kwa vitabu, Daudi alisema wengine wanakuja na mishale na mikuki, lakini yeye anakuja in the name of the Lord. Mtaniunga mkono tukiwa tunasherehekea kina mama? Sipendi kuingiza siasa kwa kanisa, lakini nimesema wacha niwaambie, nikataka kuambia mseme kwa nini mtu hakufanya nini.